Yani itikadi hii ni kwa mfano mtu akiwa na safari, itikadi ya kuitakidi uwepo wa mikosi. Mtu anataka kusafiri, inawezekana akasema anaenda kwa mganga anamtazamia. Anaenda kwa mganga anamtazamia, anamwambia kwamba ukitaka safari yako usisafiri Jumatano, safiri Alhamis. Kwa sababu Jumatano nimeangalia ni siku ya mikosi, inawezekana gari ikapinduka. Kwa hiyo anamtazamia, anatazamia kwenye nini? Hiyo ni haramu, haifai. Tawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, endelea na safari siku hiyo hiyo. Au wengine siku ya kuoa, anaenda kwa mganga anamtazamia, anaenda kwa mganga anamtazamia shekhe, anamwambia kwamba usioe muda kadhaa, oa kabla alfajr, oa kabla salati alfajr. Kwa hiyo bwana harusi na bibi harusi watawahi, wataoa kabla salati alfajr. Kwa nini wanakimbia mikosi? Kwamba ili ndoa iwe na kadha na kadha, oa kabla salati alfajr. Wana muda mwingine utakuwa na mikosi. Na hiana ukhra, mara nyingine anaenda kutazamiwa nyota, kwamba mwanamume, angalia nyota, huyu mwanamke inawezekana kama na nyota ya juu kuliko nyota yako. Sasa tufanye makeke ili ile nyota ya kwako izilingane au ipande, wa ila huyu mwanamke atakuwa na mikosi. Kwa hiyo inawezekana mtu akaitakidi mikosi katika nyakati. Tumeelewana hapo kwamba usisafiri, usifanye jambo fulani muda kadhaa, kwa sababu ni muda ambao una mikosi. Na inawezekana mtu akaitakidi mikosi kwa mtu maalum, kwa mtu maalum. Bwana, ukichomoka nyumbani ukimwona kibibi fulani hivi au kibabu fulani, rudi, safari ishaharibika, utaharibikiwa. Na mtu anaitakidi hivyo hivyo, akishakiona hicho kibabu au kibibi au kinini au mtu fulani, huyo anarudi. Au ukimuona paka mweusi au ukimsikia bundi, kwa hiyo mtu anaona basi mambo yashaharibika. Kwa hiyo inawezekana ikawa mtu akawa anaitakidi mkosi kwa nyakati, anaona kama wakati fulani haifai kufanya kitu fulani kwa sababu ni wakati wa mkosi. Au akawa anaitakidi kwamba ukimuona mtu fulani au mtu fulani anasababisha mkosi, kwa hiyo ukikutana naye unaweza ukapata mikosi. Na inawezekana ikawa ni sehemu, inawezekana ikawa ni sehemu, na inawezekana ikawa ni kitu ambacho cha kusikia, kama kumsikia bundi anapiga kelele, mtu akajua sasa hapa itatokea jambo au ma ila dhalika. Vyote hivyo ni haramu. Inabidi mtu atawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amtegemee Allah. Na mtu ambaye anaitakidi uwepo wa mikosi na kwamba inamzuia kufanya jambo lake, basi huyu mtu ameachana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amejiweka mbali na watu wenye itikadi kama hizi za mikosi na visilani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laysa minna man tatayyara au tutayyara lah, hayuko pamoja na sisi yule ambaye anaitakidi, anafanya vitendo vya tiyara, tatayyara, anaitakidi mikosi na anafanya mwenyewe. Kwa mfano mtu akawa anafanya mambo, anaandika andika kuangalia kwamba je, kuna mkosi au hakuna mkosi, kwa lengo la kufanya jambo fulani. Au mtu mathalan akawa na ndege, baadhi ya waganga wanakuwa na ndege, anamrusha yule ndege, akiruka upande wa kulia anajua mambo yake yatakuwa safi, akiruka upande wa kushoto anajua mambo yake yatakuwa nini, ni mabaya. Hiyo Mtume amesema huyu si katika mimi, huyu yuko mbali na mimi, fa ana badi'un minhu, mimi niko mbali naye kabisa, siko naye. Laysa minna man tatayyara au tutayyara lah au takahana au tukuhina lah, au mtu akawa anafanya kazi ya ukohani. Naona? Kwa hiyo mtu akawa anafanya mambo ya mikosi au anafanyiwa, au anafanya kazi ya ukohani, uganga, au anafanyiwa, au sahara au suhira lah, au mtu akawa ni mchawi, mwanga, au akawa anafanyiwa uchawi. Wote hao Mtume ametabarra nao, bali mchawi na hao waganga Mtume ameamrisha kama wauawe. Yani kwa maana serikali kama ni ya Kiislamu inatakiwa waue waganga. Serikali ya Kiislamu inabidi isimamie waue wachawi, kwa sababu ni waharibifu, waharibifu.
Yani katika sheria za Uislamu ni lazima serikali ya Kiislamu isimamie, mtawala wa Kiislamu asimamie kuwaua wachawi, kuwaua waganga wa kishirikina, kwa sababu wanaleta ufisadi katika ardhi. Lakini akasema alayhi salatu wassalam, man ata arrafan au kahinan au man ata kahinan au arrafa, mwenye kumwendea mganga wa kishirikina, akaenda kwenye matambiko, akaenda kusafisha nyota, akaenda siku tazamiwa kadha, akaenda kadha kadha, akaenda kwa mganga wa kishirikina, fasadaqahu bima yaqul, akamsadikisha yale anayosema. Yani ukaenda kwa mganga ukamwambia hivi na hivi kadha na kadha, akakwambia maneno ukamsikiliza, lam tuqbal lahu salatan 40 yawman, hata tukubaliwa swala kwa muda siku 40. Na katika riwaya faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anayekufuru yote yaliyoteremka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni haramu, haifai kwenda kwa waganga, na wala haifai mtu kuwa mganga, haifai, haifai, haifai mtu kuwa mganga, na wala haifai kwenda kwa waganga, na wala haifai mtu kuitakidi kwamba kuna mambo ya mikosi.